Wa Mlimani TV, tuhitimishe basi Jahara asubuhi ya leo kutazama viwanja vya michezo na burudani, na hapa ninaye Aikan Mushi, miongoni mwa wachezaji maarufu kabisa na wachambuzi wa soka.
Naam.
Habari?
Safi, vipi mambo?
Safi, unacheza namba ngapi?
Mimi kiungo mshambuliaji.
Nataka nikuone siku moja uwanjani.
Tuna timu yetu inacheza NSSF Media Cup hivi karibuni na vile vile tunacheza kule mtaani, nachezea Sinza Star. Kwa hiyo tuko vizuri tu, hatongei tu.
Nataka siku moja nikupate clip zako tuziweke hapa ili watu waone unavyoshughulika na urefu wako nini.
Tutazileta watu wataona inshallah. Ndo kazi yetu.
Okay, tuzungumze Aikan, tunataka tuangalie michuano ya klabu bingwa barani Ulaya inaendelea. Imechezwa juma lililopita, imechezwa pia jana na inachezwa mingine leo.
Jana
Tuangalie mchezo wa jana, Barcelona na Arsenal. Tathmini yako iko wapi?
Barcelona na Arsenal bwana, mimi siwezi kusema kuna maajabu sana yametokea, sababu kuna kitu ambacho kitegemewa kutokea kimetokea. Ukichukulia kwamba hata ukiangalia wachambuzi mbalimbali duniani, ukiangalia rekodi, ukiangalia mfumo wa jinsi wanavyocheza, hata vituko kwenye mitandao ya kijamii vilikuwa vinaonyesha kwamba ni swala kwamba Arsenal atafungwa goli ngapi na sio kwamba Arsenal itakuwaje matokeo, na imekuwa vile Arsenal amefunga goli 2, wengine wanaandika Arsenal 0 Messi 2, lakini ukweli ni kwamba Arsenal amefunga goli 2 nyumbani na hivyo kujikuta katika ana mlima mgumu sana wa kupanda ili aingie robo finali kule Camp Nou. Kwa hiyo unakuta kwamba kufunga magoli mawili nyumbani unakuwa moja katika wakati mgumu sana.
Tatizo la Arsenal ni lipi? Kwa sababu sio mara ya kwanza wanakutana, kwa kumbukumbu yangu ni zaidi ya mara tatu wanakutana na sio muda mrefu sana, na bado wanafungwa. Tatizo haswa ni lipi?
Ngoja kwa mfano mmoja. Tuangalie ligi kuu England, umeona Leicester City. Leicester City wanasumbua sana watu. Lakini Leicester hawezi kufanya kitu kwa Arsenal. Wanafungwa 5 nyumbani, yaani ndio hivyo yani. Hiyo yaani nini? Kwamba ule mpira ambao wanaucheza Leicester, ule mpira wanaocheza Arsenal, ule mpira ambao wanaucheza Barcelona, yaani vile. Yaani kama Leicester wanacheza katika level ya certificate, Arsenal wanacheza katika level ya diploma, basi Barcelona wanacheza katika level ya PhD. Kwa hiyo sasa ili wafunge Barcelona, hautakiwi ucheze mchezo ambao unaucheza kama wao wanavyocheza. Wanataka upige pige pasi, unataka umiliki mpira, unataka ufanye nini? Ndio kitu ambacho kina we unataka angalia mechi ambazo Barcelona amefungwa, umeona? Alifungwa na Inter Milan, alifungwa na Chelsea, huwa anafungwa na Atletico Madrid.
Atletico, Real.
Umeona? Lakini ili umfunge Barcelona siku hiyo kweli ujitoe mwanga yani. Uwe na watu muwe tayari kupata kadi nyekundu, kadi za njano. Umeona? Yaani cha muhimu nyinyi msiwape nafasi ya kumiliki mpira. Mtu akituliza tu mpira mmefika mguuni hivyo hivyo, na muwe na hiyo, muwe na uwezo wa kucheza hivyo kwa dakika 90. Lakini ukisema eti uachie wacheze afu na wewe uje ucheze, hautacheza, watakufunga. Hata
Barcelona wana nini cha ziada? Mimi nataka nifahamu.
Barcelona wana ule mfumo wao wanaocheza watoto football. Ule mfumo ule kwanza ulianzia Uholanzi. Pale Barcelona umeletwa na Johan Cruyff. Guardiola aliumudu vizuri sana, lakini Enrique ndiye amekuja ku perfect zaidi. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho yani wale wana yani namna yao kubwa ni kupossess mpira. Wana uwezo wa kupiga pasi nyingi sana, huku wanakwenda mbele, huku wameganda, huku wanarudi nyuma. Yaani vyote vile, lakini wanapiga pasi wanaenda. Sasa kama wanamiliki mpira muda mrefu kuliko wewe, umeona ni rahisi sana kukufunga. Kwa hiyo wewe inabidi utafute mbinu za kuziba zile njia zao. Umeona? Sasa zile njia zao zinashindikana kuzibwa sababu siku zinavyozidi kwenda ndivyo wao ufundi unazidi kuwa mwingi na nini, kwa unakuta kwamba lakini Barcelona wanafungika tu na timu nyingi zinawafunga.
Uzidi kwenda mbali zaidi.
Sio yani sio kitu cha ajabu sana. Mimi kuna timu ambazo wakutana nazo wajua leo wanaweza kufungwa na sometimes wanafungwa kweli.
Na wanafungwa Malaga, wanafunga huko.
Lakini sio Arsenal. Hata tena mtu kama Juventus akiwa katika ubora wake, akutana na Bayern akiwa katika ubora wake, anaweza kafunga. Hata Madrid anaweza kafunga.
Sasa mfumo unaocheza Arsenal na Barcelona hautofautiani sana. Mchezo ni mfumo ule ule.
Hautofautiani sana.
Sasa tatizo linakuja wapi hapa?
Sasa kuna kuzidiana. Kuna kuzidiana. Yaani kwamba Arsenal waanza vile sawa. Lakini katika kiungo Arsenal wanampanga nani? Coquelin, wanampanga Ramsey, wanampanga na Ozil.
Coquelin, Ramsey, Ozil.
Au sio? Umeona watu watatu. Coquelin, Ramsey na Ozil. Wenzenu wanampanga Rakitic, Busquets na Iniesta. Sasa hata ile ubora tu unaona. Kule mbele kule nyinyi mnampanga Giroud na nani sijui.
Walcott na Chamberlain.
Na Walcott wale na kina Chamberlain. Wazee wanampanga Messi, shujaa wa Argentina, probably the best player in the world. Ballon d'Or 5. Wanampanga Neymar, captain wa timu ya taifa ya Brazil, la Seleção. Ambaye ndo idol wa soka la Brazil, ndo Pele wa Brazil. Wanampanga Suarez. Umeona, hatutaki kuongea sana kuhusu Suarez sababu hata washabiki walikwenda ndio walimuona kwa kama Liverpool ubora wake. Kwa hiyo unakuta kwamba ule ubora wao ni mzuri zaidi kuliko Arsenal. Yaani wale wana wachezaji ambao wanaweza ile kazi ambayo inatakiwa ifanyike vizuri zaidi kuliko Arsenal. Kwa hiyo inakuwa vigumu kwa timu kama Arsenal kuifunga Barcelona. Inakuwa vigumu sana.
Tuangalie mchezo unaokuja sasa, Arsenal wafanye kitu gani ama Arsene Wenger afanye nini ili walau waweze nao kufuzu hatua ya nane bora.
Kazi ni ngumu, lakini hamna kinachoshindikana. Sema na nataraji kuona kwamba wale viungo Arsenal lazima wawe aggressive sana. Wawe aggressive sana pale katikati, wasiwaruhusu akina Iniesta kugeuka kupiga pasi, akina Rakitic wanatulia wanapiga pasi, akina Neymar anakimbia huku na huku. Yaani wale inatakiwa mnawadhibiti yani. Kuna mechi moja ambayo Barcelona ile Guardiola alifungwa na Inter Milan ya Mourinho. Umeona? Kuna watu pale walikuja kwa ajili ya kufanya kazi fulani. Umeona, mtoka Cambiaso, bwana Cambiaso wewe, mimi nahakikisha Iniesta leo azunguki.
Na azunguki kweli.
Anazunguka kweli. Ndio kitu
Nakumbuka shie kufanya hivyo mtu mmoja anaitwa Gennaro Gattuso na Ronaldo
Gattuso kwa wanafanya kazi, watu wanafanya kazi. Umeona hata Chelsea isha kumfunga Mourinho, isha kumfunga Guardiola na Barcelona yake. Vile vile wachukua kina Ramirez wale, bwana nyinyi fanyeni kazi hii leo, nataka tufanye kazi hii.
kwa kukabidhi watu.
Lakini sasa nyinyi na nyinyi mcheze, mvutie washabiki wenu.
Haiwezekani. Ni ngumu.
Haiwezekani. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
Pique amepata kadi mbili za njano, ina maana mchezo unaokuja hatacheza.
Hata Chelsea.
Ili litaathiri vipi Barcelona kwenye safu yake ya ulinzi?
Barcelona defensive mechanism yao ni kupossess mpira. Kwa hiyo kama wao ndo muda mwingi wana mpira, unakuta sio tatizo sana. Umeona? Kwa hiyo unaanza defensive, yani wale mabeki wa Barcelona ni wazuri sana, lakini hatuoni uzuri wao sababu muda mwingi hawafanyi kazi. Umeona, muda mwingi watu wanafanya kazi ya kumiliki mpira pale katikati, na wao nao wanamiliki mpira na kule mbele watu wanamiliki mpira. Kwa hiyo ile kazi ya kukabana kabana sana kuna nani sio kubwa sana. Lakini mimi naamini Barcelona wana mabeki wazuri sana, wana wale watoto akina Marc Bartra, sasa tukamwona Bartra. Mascherano amekuwa akifanya kazi nzuri sana pale katikati.
Kina Bicho, kina Coq Blanc, Vermaelen.
Umeona? Kuna Vermaelen ya. Kwa hiyo mimi sioni kuna yule mwingine yule mpo mzungu mmoja hivi Mfaransa yule jamaa yule naye yani hawavumi, sio Debuchy kwa Arsenal.
Faransa yule. Anaitwa Debuchy.
Wale hawavumi lakini wamo.
Lakini wa Matthew.
Matthew somebody Matthew. Umeona? Yaani wale ndio watu ambao hawavumi. Ni beki mzuri sana yule. Shangaa timu ya taifa Faransa kama umuiti sielewi. Umeona, lakini yaani wale ndio watu ambao hawavumi lakini wamo. Kwa hiyo Barcelona mimi sina wasiwasi nao.
Tuzungumzie consistency ya Barcelona ya jana. Wamecheza dakika 90 bila kufanya substitution yoyote ama bila kubadilisha mchezaji. Kwa nini?
Ni mbinu kama mambo ya kufanya sababu sio kama ndo style au sio kama ndo mpango. Sometimes kama mambo yameenda katika ile system tunayotaka, umeona watu wote wamecheza vizuri, hamna mtu aliyeumia, hatuna mipango kama ya kurest baadhi ya watu kwa ajili ya mechi ijayo. Mambo yanaenda, acha aende.
Acha yani.
Acha aende. Mimi sioni lazima kufanya sababu. Sababu kama angefanya sababu, yani Arsenal ilikuwa na wakati mgumu sana. Nilikuwa naangalia pale nje namuona Arda Turan, namuona Sergi Roberto, naona Saliba, Emirates vipi.
Watu wazito.
Kwa hiyo hali ni sio nzuri kwa upande wa Arsenal, lakini Barcelona wanastahili pongezi sana. Wako vizuri sana Barcelona.
Tumzungumzie sasa mtu mmoja anaitwa Mathieu Flamini. Tabia yake ni kwamba anapoingia uwanjani lazima afanye kitu fulani cha fujo. Na jana ameingia sekunde haijaisha kasababisha penalty. Vipi?
Mimi ningekuwa ndo kocha wa Arsenal, mechi ijayo ningeanza na Flamini. Yaani kwa roho safi tu.
Kwa nini?
Flamini ni aina ya wachezaji ambao hata Sir Alex Ferguson alikuwa anawapenda sana, anafutia nao. Nakumbuka kuna tukio moja ambalo lilitokea hivi karibuni miezi kadhaa iliyopita. Arsenal wanapokuwa ugenini wanapenda kuvaa jezi za mikono mirefu. Umeona? Sasa yule Flamini alikuwa anagombana na Arsene Wenger sababu ile jezi yake anaikata au anaikunja, anamwambia nini, muda wa kazi.
Nakata.
Umeona? Roll your sleeves, ni mtu wa kazi. Umeona? Flamini amekuja Arsenal pale anatoka Ufaransa, alikuwa bwana mdogo sana. Anakuja kipindi kile alikuja na kina Fabregas. Umeona? Afu alikuwa fullback yule. Umeona?
Sasa.
Ameenda anamachua, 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 anakuwa aggressive. Ni kiungo, baadaye akahamishwa kwa kiungo katikati pale. Umeona, kwa anafanya kazi ya kiungo mkabaji. Maendeleo yake yalipungua kidogo alipoenda AC Milan. Lakini aliporudi kuna vitu ambavyo vimepungua. Lakini kwa jinsi ambavyo Flamini anacheza ni sahihi, sema kuna namna ya kumtuliza.
Kuna zile faulu ambazo zina cost, umeona, au kuna kama jana ile, jana ni Messi yuko sharp zaidi, aliwahi ule mpira kabla ya Flamini, lakini Flamini mwenyewe alikuwa ule mpira na uwai, basi Messi yuko sharp zaidi akauwahi.
Kama jana ile.
Lakini tunahitaji, Arsenal inahitaji watu kama wale ambao wanaweza wakaongeza aggressiveness. Sio dhambi, lakini mimi ningependa Flamini aanze mechi ya kule Barcelona.
Tuangalie sasa ni kariba gani ya wachezaji ambao wanahitajika na Arsenal ili walau wakikutana tena na Barcelona, hata kama sio msimu huu, msimu unaokuja, labda wakipangiwa tena kufanya kitu.
Kuna kiungo moja N'Golo Kante yuko Leicester City, fupi.
Fupi mweusi.
Kuna mtu mmoja anaitwa Victor Wanyama, Mkenya jirani yetu, yupo hapo St Mary's Southampton.
Southampton.
Umeona? Alafu kuna watu fulani pale mbele ambao sio tu wabunifu lakini ni wakabaji, wahangaikaji. Umeona mtu kama Ozil. Ozil ni mbunifu sana, Ozil ni mwepesi, Ozil ananyumbulika, Ozil anapiga pasi zinafika. Sema Ozil sio mkabaji. Umeona? Ndio kitu ambacho Jose Mourinho huwa anagombana na Juan Mata. Umeona? Yaani sawa wewe ni kiungo wa juu. Unakumbuka Paul Scholes? Alikuwa anakaba, anaingiza miguu, anatembea kwa, lakini akipiga pasi inaenda, lakini anakaba, anaingiza miguu, umeona?
Anatembea kote.
Sasa sio wewe unakuwa kiungo mshambuliaji ndio, lakini sasa kazi yako unafanya vizuri, perfection, toa assist za magoli, unapiga pasi, una nini mchezo. Lakini sasa kama wako aggressive inakuwa vigumu sana kuisaidia Arsenal kucheza na timu kama Barcelona. Umeona eh? Yaani inatakiwa mnakabia kule kule juu, yani msingoje mpaka afike kwenu ndio muweze kuwakaba. Ndio mtasababisha penalti za kina Flamini hizi. Au sio bwana? Kwa hiyo inatakiwa mnakabia kule kule juu. Umeona?